Ilishafika time Beka, I mean, ENOCK Bella akamwonea wivu labda Mbosso kwa sababu yupo kwenye moja ya record label kubwa, na of course tunaona ufanyaji wake wa kazi ni mkubwa sana, na push sana ngoma zao.
Mimi wivu wangu kwamba natamani na mimi nifanye kama vile vitu ambavyo wanavyofanywa Mbosso kwenye management yake.
Comment zilikuwa nyingi wakati mnatoka of course Yamoto Band kuhusiana na nyumba, watu wanasema zile nyumba ambazo mligewa hamkugewa na hati, mligewa tu nyumba. Natamani kusikia kitu kutoka kwako kuhusiana na zile nyumba mligewa hati na bado ENOCK Bella anamiliki moja ya nyumba zile ambazo mlikabidhiwa.
Kwanza niseme zile nyumba ni squatter area. Unajua squatter area? Nilijenga kwenye squatter area. Squatter area ni zile sehemu ambazo hazijapita ramani, naweza nikasema. Bado, yani ile mji ambao ndo naanza kujengwa. Yani bado ule mji ambao ulikuwa bado. Kwa hiyo kupatikana hati ilikuwa ni changamoto kwa muda.
Yo bana, majirani ni aje? Bana, ni muda mwingine tunakutana na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu. Umetisha sana, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow mwanangu Danson TK ambaye anafanya muda wote anaonekana, au sio? Sasa leo majirani tumepata nafasi ya kukutana na mmoja wa wasanii ambaye alikuwa akiunda kundi la Yamoto Band nyuma kidogo kabla ya kundi kuvunjika na nini, si mwingine ni ENOCK Bella The Bass. Tupiga naye story kuhusiana na muziki ambao yeye anaufanya na kile ambacho kinaendelea behind na muziki, au sio? Maisha yake ya kawaida, au sio? Enock, mambo vipi?
Bana poa.
Mzuka mwingi.
Yeah.
Ina maana kuwa Yamoto Band haikuvunjika kwa bahati mbaya, ilikuwa ni mipango ambayo imepangwa.
Nikisema hivyo namaanisha kwamba ilifikia wakati sasa. Umeona? Sitaki kudili sana kwenye swali lako, lakini ukweli kwamba ulifikia wakati. Unajua hakuna kitu ambacho pia kinakosaga mwisho. Inapotokea jambo inabidi ushukuru kwa vyovyote vile. Na unajua inapotokea jambo lolote hutakiwi kujutia. Yaani hata kama umefanya, kwa mfano labda umetoka hapa umeenda sokoni umebeba 200 yako, ni yako ukanunue chenza la 200, lakini ukafika au ukakuta chenza ni 300 na 200, ukasema da, ningejua nisingekuja. Vibaya kujutia. Yaani heri kushukuru kwamba da, nashukuru lakini nimefika, nimeweza kujua kesho sitokuja hivi, nitakuja vingine. Kwa hiyo hata wakati tunaambiwa kwamba Yamoto sasa hivi inabidi sasa muende kujitegemea, tayari muda umeshafika. Tayari mmeshakuwa watu wazima, mmeshajifunza. Japo kwa ni muda mchache, lakini tayari mmeshajifunza vitu vingi na tutakiwa pia kwenda kujifunza vitu vingine. Nayo ilibidi tukushukuru. Isipokuwa mimi ndio maana nikakwambia mwanzo nilikuwa siamini, yani kwamba Yamoto kweli kila mtu anataka kujifanya kwenda kujitegemea, kufanya kazi mwenyewe. Mbona bado tunahitaji. Umeona? Lakini ile pia imeweza kutufundisha na imeweza kutuimarisha kwamba kwenye moja kuna mbili, kwenye mbili kuna tatu. Kwenye kila hizo zote hatua utakuwa upitie. Yaani kila nyakati ambayo utakuwa kumbana nao kwenye maisha ya kwenye hii dunia tulionayo, lazima tu deal nayo. Yaani tusiache na wala tusiweze kufikiria ya baadaye kabla hili ambayo tuko nalo hapa. Yaani kwamba ukasema kwamba da, mimi ningejua nisingefika hapa. Kumbe katika hiyo njia unayosema usingefika hapa, kumbe huenda nisingekuwa ENOCK Bella leo hapa nilipo. Lakini kwenye yote ndio nimejifunza, nimepatikana ENOCK Bella leo hapa nilipo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hii hatua niliyokuwa nayo sasa.
Okay, ilishafika time watu wakaanza kukukatisha tamaa labda kuwa hauwezi kwa sababu ya watu fulani haupo nao tena.
Hiyo yote kwenye maisha, hata ufungue genge pale, kuna ambao atakwambia utakuwa uzi wewe, lazima hiyo iwepo. Sasa ukiweza kusikiliza ya watu huwezi kufika. Lakini ukiamini kwenye kile ambacho unachokiamini utaweza kufika. Siku zote Mungu anampa njia yule mwenye juhudi. Siku zote pia Mungu huwaga anampa manufaa yule ambaye anaamini kwenye kile anachokifanya. Kwa sababu mwanadamu hagawi riziki, Mungu ndo anagawa riziki. Kwa hiyo mpaka leo kuna watu ambao ukiingia hata kwenye Instagram, kwenye comment za Instagram unakutana nazo. Ndio maana kuna msanii mmoja hivi simkumbuki jina lake wa Ulaya, yeye hajawahi kusoma comment ya mtu yeyote toka ameanza kuposti kitu chake Instagram. Kwa hiyo hata mimi natamani hivyo lakini nashindwa. Bado mimi nitahitaji pia mawazo, ushauri kutoka kwa watu. Umeona? Kwa hiyo wapo ambao wanakatisha tamaa mpaka katika page zetu pia. Ukiingia unakuta bwana wewe acha bwana, bwana wewe tayari ushafeli bwana. Siku hizi bwana muziki umeenda hivi, kama anajua biashara ya muziki inavyoenda. Yaani utafikiri kama anajua soko. Nikiuliza kwamba bwana wewe unajua soko la muziki, sasa hivi soko la muziki limehamia wapi? Muziki umeenda wapi? Mtu anaweza kuniambia muziki umeelekea wapi? Lakini sasa hivi muziki kuna sehemu umeelekea. Na ndio maana sisi tunatoa muziki kutokana na ule muziki ambao uliopo kwenye soko sasa hivi.
Hizo comment huwa zinakukata sana, mtu akwambia huwezi.
Kwanza kitu ambacho nilichoweza kukihifadhi kwenye memory ya kichwa changu wakati tu naanza kusimamisha kwamba Ukiinuka baadaye kuna watu watakao kuambia huwezi. Na si mimi, wasanii wote duniani ndio iko hivyo. Yaani kukatishwa moyo, yani ipo. Kwa sababu wale wanaokukatisha moyo wapo kwa sababu ya wewe kuimarisha kwenda kwenye safari yako. Kwa hiyo sasa ukisema udili nao kusema haya mimi siwezi kweli bana, ndio ushafeli. Kumbe wale wapo kama ni sababu ya wewe kufikia malengo. Na ndio maana kunaga kitu chochote kizuri utakachokipata kwa urahisi kama hujapitia changamoto. Sijui unanielewa? Unataka kununua gari leo, huwezi kununua gari hivi hivi. Utakutana na changamoto, yani lazima upitie vitu ili upate pesa ya kuweza kununua nini? Kununua gari. Unataka kutengeneza leo ununue kamera yako na uwe na TV yako, lazima upitie changamoto mpaka uwe una TV yako. Kwa hiyo kila kitu lazima kuwe na sababu. Hata ukitaka kula mua, ndio maana kila kipande cha mua kina kinini, wanasemaje, kifundo, na kila embe linakokwa ndani. Kwa hiyo huwezi yani kusema nami nitakamilisha hili. Huwezi, lazima ukutane na changamoto ndani yake. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo hizo mimi wala sijali. Alafu naonaga tu kama sehemu moja ya starehe kile ninachokisoma. Huwezi bwana kwa kupitia eti unasoma comment unaambiwa bwana fresh fresh fresh. We nani? Fresh mbaya mbaya toka wewe, hiyo ndo fresh. Unaona kweli maisha yana changamoto.
Kwa jinsi ambavyo unaongea unaonyesha hizi negative comments zimekujenga sana, yani kiakili na kila kitu yani. Sasa comment zilikuwa nyingi wakati mnatoka of course Yamoto Band kuhusiana na nyumba, watu wanasema zile nyumba ambazo mligewa hamkugewa na hati, mligewa tu nyumba. Natamani kusikia kitu kutoka kwako kuhusiana na zile nyumba mligewa hati na bado Enock Bella anamiliki moja ya nyumba zile ambazo mlikabidhiwa.
Kwanza niseme zile nyumba ni squatter area. Unajua squatter area? Nilijenga kwenye squatter area. Squatter area ni zile sehemu ambazo hazijapita ramani, naweza nikasema. Bado, yani ile mji ambao ndo naanza kujengwa. Yani bado ule mji ambao ulikuwa bado. Kwa hiyo kupatikana hati ilikuwa ni changamoto kwa muda. Lakini kwa huu muda inapatikana hati. Sababu tayari Mbosso anamiliki, anakaa wazazi wake pale kwenye zile nyumba. Ndugu zake wanakaa. Lakini pia Beka ameichukua juzi naye, kwa sababu sisi pale kila mtu anamiliki nyumba yake isipokuwa kitu kimoja tu, mlinzi tu, malizana na mlinzi wako basi. Kwa sababu toka zianze kujengwa zile nyumba walinzi ndo analinda. Kuna mlinzi mmoja ndo analinda kila nyumba. Kwa hiyo ameshazivua nyumba mbili. Bado nyumba mbili hajazivua, bado mimi na Aslay hatujavua, hatujamvua hizo nyumba zetu. Yeye ndo ambaye yupo pale kama msimamizi wa kuziangalia zile nyumba.
Ukimaanisha kumvua kwamba amejimilikisha au vipi?
Kwanza kumpumzisha apumzike, sasa tunaanza kwenyewe kuzimiliki. Na maana kwa mfano kama nyumba ya Mbosso umeona anakaa ndugu zake, na maana yeye sasa hahusiki tena kwenda kulinda. Tayari kuna watu wanakaa. Nyumba ya Beka tayari sasa yeye mwenyewe anakaa. Kwa hiyo yeye hahusiki tena kwenda kukaa kulinda pale, kuna watu wengine wanakaa. Kwa hiyo mimi pia nitamwambia bwana pumzika. Ataenda kupumzika, mimi nitaweka ndugu zangu kae. Na maana nampumzisha. Kwa hiyo hivyo ndo kumvua yenyewe. Simaanisha labda kwamba nyumba anamiliki yeye, amiliki yeye. Yaani kazi jasho ni langu mimi akamiliki mlinzi, na kwa isipokuwa yeye ni mwangalizi.
Ina maana kuwa hati tunazo sasa, kwa sababu kama kupima pashapimwa, si ndio?
Kupima na maana wewe unapoenda unapokaa mwenyewe ushachukua bwana mlinzi bwana sasa hivi bwana amiliki nyumba yangu mwenyewe. Yeye anaenda kufanya vitu vyake, wewe sasa unaenda kufuata mambo hati mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu ufanya mwenyewe. Sio tena mkubwa yeye amiliki aende akalilia hati, sio hiyo hati mambo nini, wewe kimpango wako wewe mwenyewe.
Hivi ilikuwa ngumu sana kwa Enock Bella kutoka na kwenda kufanya kazi mwenyewe kama solo artist?
Ilikuwa na ungumu kwa sababu mimi sikuwa najua hayo mambo mizunguko yote ya kujisimamia mwenyewe. Sikuwa najua kwa sababu wote tumetoka kwenye tumelelewa pale, yani tumeanzia mziki pale, tumelelewa pale kwenye mziki mpaka tunakuwa wakubwa kwenye mziki. Kwa hiyo sasa mtu kama huyo kusema anaweza ni sawa na wewe useme umetoka unalelewa na familia yako, watu wamekuzaa, wamekulea pale, alafu umeanza kukua kidogo kwambia nenda kajitegemee. Lazima ujiulize kwanza mimi kazi nitapatia hela, nitapatia wapi? Kwa sababu ulikuwa unaletewa hela, unakula, unavaa. Lakini kwenye hilo imeweza mimi kunikuza kwa sababu naweza nikasema kwenye Yamoto nzima mimi unidanganyi juu ya kupromote muziki wangu bila hata kuwa na management. Lakini ndugu zangu wao ni watu ambao kwa mwanzoni tu wao waliweza kupata management. Kila mtu akaelewa mpaka leo kila mtu ana management yake. Lakini mimi sina management. But mimi nimesimamisha brand yangu ya The Best Music ili nijisimamie mwenyewe. Kila kitu nifanye mwenyewe. Baada ya kuona tu kuna changamoto za watu kutafuta ile fanya na mimi kazi, kwa sababu nilikuwa nabahatika kupata watu, lakini watu ambao walikuwa wanabahatika walikuwa wanatoka nje. Na watu wenyewe ambao walikuwa wanatoka nje wengi wao walikuwa wanakuja kujifunza kupitia Enock. Mtu anataka yeye afanye kazi za kusimamia wasanii, lakini hajui njia ya kusimamia msanii. Inabidi apate msanii mkubwa ili aweze kumfundisha nini na nini kilichomo ndani yake.
Kwa hiyo aliamini kwamba akija kwangu atakutana na changamoto. Hizo changamoto ndio itakuwa chachu ya yeye kumfunza kwenda kusimamia wasanii wengine. Sio, unanielewa? Na hivyo ndio vitu ambavyo vimepatikana kwenye management zote ambazo nimekutana. Mimi nimekutana na management kama mbili na management zote zimetoka nje. Na zote zilikuwa najifunza kupitia mimi. Na nashukuru wamejifunza, lakini mimi amenifunza zaidi kuliko hata wao walivyopata. Mimi nimepata zaidi. Kwa hiyo kile nilichokipata nakiendeleza mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kazi zangu, ndio maana umeona hata kazi yangu mpya chukua wakati nimetoa ina logo ya The Best Music. Na maana kile kitu nakiendesha mwenyewe. Kwa hiyo nimeweza kujifunza kwenye kile ambacho walichokileta, nimejifunza, nimekuwa mwalimu wa kuendeleza kitu changu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ile haikuwa ikikukatisha tamaa sana kuona Aslay ametoka, sababu Aslay kipindi kile anatoka Yamoto Band akawa anatoa ngoma moja kwa moja, ni kila siku anazifuruliza na nini, watu wakasema labda ameiba daftari la mashairi na vitu kama hivyo. Ilikuwa haikuumizi, ilikuwa haikukatishi tamaa kuona wenzako wanatoka na spidi kali sana alafu uko nyuma?
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni nakubali. Yeah, mimi hiko ndio kitu ambacho nachoshukuru Mungu. Yaani mimi ni mtu ambaye huwa nakubali. Lakini pia naamini kwenye mtu. Kwenye riziki ya mtu mimi siamini kwangu mimi kwenye riziki yake. Ni riziki yake. Unachokifanya wewe kwenye mafanikio yako, mimi nitakuombea ili ufanikiwe zaidi. Kwa sababu nao ufanikiwe wewe, mimi pia Mungu una asilimia ambazo kwangu zinadondokea. Na mimi nakuta mafanikio yanapita. Kwa hiyo haikuwa inanikata, isipokuwa mimi nilikuwa nafurahi kuona da mdogo wangu anaenda. Mimi hata siku moja siwezi kumuonea wivu Aslay. Aslay ndio sababu ya mimi kuwepo hapa, ukiacha Mungu. Kwa sababu yeye pia ndio mtu ambaye aliweza kunipigania mpaka kuwepo hapa leo. Sijui unanielewa, sijui. Japo kuwa sawa kuna mapungufu, wote wanadamu, hamna mkamilifu, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini yeye ndio sababu ya Yamoto, lakini yeye ndio sababu ya mimi pia kuwepo hapa. Yeye amefanya, amenipeleka mkubwa na nawe yeye, sababu yeye ndio alitoa maelekezo mpaka mimi nimefika, na yeye ndio alinipokea, lakini mwisho wa siku yeye pia ndio alinipatia jina la D-Base. Sijui unanielewa? Nikawa naimba bass. Leo hii hapa na stick kama mwenyewe nasimama ENOCK Bella D-Base na brand yangu ya D-Base Music. Kwa hiyo lazima nimshukuru yeye, lakini pia siwezi kumuonea hivyo. Zaidi zaidi nitampongeza na pia kumwombea dua azidi kufanya vitu vyake viende vizuri zaidi.
Yamoto Band ilikuwa ikiundwa na wasanii wanne, ENOCK Bella, Beka Flavour, Aslay na Maromboso ambaye sasa hivi ni Mbosso. Mawasiliano ambayo mnayo ni kama yale ya zamani au sasa hivi mawasiliano yamekuwa hafifu sana?
Mawasiliano yapo fresh tu. Mawasiliano yapo fresh tu na mara kwa mara lazima tuwasiliane. Lakini hapa nina kama siku kadhaa sijawasiliana na Mbosso kutokana sasa hata yeye ana ratiba na mimi nina ratiba nyingi. Ila jana nakumbuka nilimcheki Mbosso. Na kile anachokuambia amini, kwa sababu mimi sijuagi kufeki kwenye maisha yangu. Unajua jana nakumbuka niliweza kumcheki. Na nilimcheki kwa sababu kuna jambo nahitaji kushare naye idea. Kwa sababu mimi huwaga ni mtu ambao kushare idea na ndugu zangu mara nyingi. Na jambo langu lazima nitamuuliza, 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 afu nipate jibu kamili. Nipate jibu ya lile wazo ambalo nataka kulifanya kwamba liko sahihi. Kama liko sahihi tunaishi nalo. Haliko sahihi naliacha.
Kazuia au zile wanasemaje, vitu ambavyo labda umeandikishana kwenye mikataba na nini vikamzuia?
Hapana. Jomba kitu kikubwa design hiyo. Mpaka kusema management yake sema hiyo haiwezekani tena. Hiyo tena kwenye makubaliano. Kama ngoma tulishafanya na Mbosso pia. Kwa hiyo kuna kitu kingine zaidi ya muziki. Muziki management yake inamsaidia Mbosso kwa sababu ya muziki wake. Hata mimi kuna vitu ninavyohitaji mimi wanisaidie, kama kuna 1 2 3 nahitaji msaada kutoka kwao, wananisaidia. Lakini yote ni kwa sababu ya muziki na sio kitu kingine.
Kati ya hao ambao mlikuwa nao Yamoto Band, yupi ambaye ukimpigia simu ni anakuwa chap sana kwenye kuipokea au hata akikuta missed call yako lazima akuguse?
Mbosso ana reply nikimcheki. Beka pia ana reply kwa haraka nikimcheki. Aslay anaga mazoea kushika simu. Kwa hiyo tusimlaumu. Yaani simu anaweza sawa na simu, lakini hizo simu zake anaweza kaeka kule akasishike hata wiki. Na ni simu zake. Ukitaka kumpata labda washikaji zake wale ndugu zake wa karibu kina Osama ndo mpigie bana na Mweupe yupo hapo bwana nizungumze naye. Ah, yupo ongea naye. Lakini yeye hanaga hayo mazoea ya kushika shika simu. Lakini anapokuwa na simu karibu nikimcheki huwa pia anapokea. Anapokea. Kosa lakini tuna unajua ili muishi kama timu na muishi muda mrefu lazima pia mzoeane na tabia zenu. Hapo uje mtaishi muda mrefu. Kwa hiyo unapojua tabia mwenzio unajua uishi naye vipi.
Kwa hiyo uzuri najua tabia za ndugu zangu wote. Kwa hiyo naishi nao fresh kwa sababu najua nimeridhika nazo tabia zao.
Yupi mzinguaji sana kati ya watu ambao unawajua au wakina Mbosso, Beka na Aslay?
Mzinguaji mimi. Hutaki.
Ndo mzinguaji.
Sasa hutaki, mimi ndo mzinguaji.
Okay. Wewe unazingua sana kwenye nini?
Mimi mzinguaji kwenye kutoka. Mimi ukiniita bwana njoo basi kuna interview, lazima nikijikoki nikitoka nje naweza ukachoka bwana, tuondokeni bwana. Mimi ndo mzinguaji kwa sababu mimi sipendi tu nitoke tu hata kama nitavaa kawaida, lakini at least nimechelewesha, yani nimechelewa kwenye kujipigilia. Hata kuna da, yani muda wote afu umetoka vibaya, lakini at least nilikuwa najitengeneza fresh, nikitoka kweli nitoke, kwa sababu najua watu wengi wanaenda kuniona au naenda kujionyesha kwa watu wengi. Kwa hiyo nikitoka tu kawaida najihisi yani kama sitotoka, yani najihisi kama nitaonekana kawaida. Basi tu
Nataka uniambie unakaa kwenye kioo sana, unajiangalia sana, nimependeza sijapendeza?
kwanza mimi sikai kwenye kioo, lakini tu hivi tu kuvaa tu nitavaa ya kawaida, japokuwa ni hizo hizo nguo zangu za kila siku, lakini nitakavyojitengeneza wewe utashangaa, ya kawaida nitatoa ya. Huo ndio uzinguaji wangu. Lakini kwenye kazi mimi ukiniita tu bwana kuna kazi asubuhi, mimi nishafika. Bwana kuna hili mwanangu, mimi nishatoka nishaenda.
Okay, kwenye maisha ya kawaida kuna wivu. Ila wivu ambao mimi nataka niongelee hapa ni wivu wa maendeleo. Ilishafika time Beka, ENOCK Bella akamwonea wivu labda Mbosso kwa sababu yupo kwenye moja record label kubwa, na of course tunaona ufanyaji wake wa kazi ni mkubwa sana, na push sana ngoma zao. Ilishafika time akamwonea wivu.
Kumuonea wivu, lakini wivu ambao unaoongelea wewe wivu wa maendeleo. Mimi wivu wangu kwamba natamani na mimi nifanye kama vile vitu ambavyo wanavyofanywa Mbosso kwenye management yake. Yaani mimi nivifanye mwenyewe. Sijui unanielewa sijui. Yaani kwamba mimi ifike stage sasa vitu vyangu niweze kuvitengeneza mwenyewe. Na maana watu waseme da bana kweli mwanangu DBS Music siku hizi inafanya vitu vikubwa sana, lakini kwa juhudi zangu mwenyewe. Ndio hivyo ambao unaona mimi kwamba mimi pia natamani nifanye vitu kama vile, lakini mwenyewe nijifanyie. Au nifanye mimi na watu wangu kwenye brand yangu ijikuze mwenyewe. Lakini sio kusema blah jamani wangemwacha tu jamani mimi ndo niende. Hivyo vitu sina. Kwa sababu riziki yake ni riziki yake. Mimi namuombea na riziki yake mradi iende. Sababu najua kwenye hizo kwenye kuombea dua zangu mbili ninazoziomba pale, dua moja Mungu anaibadilisha pia inarudi pia kwangu. Haya.
Kuna zile washikaji kama let's say mimi na rafiki yangu kwa anafanya kazi sehemu nzuri, let's say kwenye media kubwa kama mimi mtangazaji, lazima nitamwambia wewe mwanangu nifanyie mpango basi na mimi nisogee hapo. Haijafika time kumwambia Mbosso chekecha basi.
Kwa mwanzoni ilikuwepo, kwa mwanzoni kabisa ilikuwepo, wakati anasogelea sogelea pale, umeona before hajasainiwa, yuko pale lakini hajasainiwa. Akaniambia bwana Bella bwana, mimi nifanikiwe, nikifanikiwa siwezi kukuacha hapo. Umeona, kwa sababu yeye wakati yuko na management hiyo, mimi bado sijapata management. Sijui unanielewa? Sababu wakati anaanza Aslay kusainiwa, kumenejiwa, Beka anaanza kumenejiwa, mimi naye tulikuwa bado tunasota. Kwa hiyo alipopata hiyo chance akasema bwana mtoto, kwa tulikuwa tunaambia bwana mtoto atakayepata chance kati yetu asimwache mwenzie. Kwa hiyo alipopata chance akanajaribu kutia miguu yani pale. Kanatia anashindilia pale, bwana Enoki vipi? Enoki inakuwaje? Enoki bwana tutajua njia gani tufanye mradi tumsupport bwana Enoki bwana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile alichokuwa anapigania. Leo hii kazi zangu zinachezwa, umeona Wasafi Media. Nashukuru kwamba waliona kwamba watatumia njia nyingine kuhakikisha Enoki anapata airtime nzuri. Lakini pia waliona kwamba Enoki hatuwezi kusema labda wasanii wote wa Yamoto tuweze kumiliki hapo. Inawezekana ni huenda ikaonekana sababu ya Yamoto kwenda kuvunjika ni sisi. Kwa hiyo lazima tutafute njia nyingine ya kuweza kumsupport Enoki. Kwa hiyo kutokana na media waliokuwa nayo wana support kazi zangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua nyingine kubwa.
Hivi ni kitu gani ambacho huo unakaaga labda unasema nikipata time siku mbili hizi au tatu nitamwambia Mbosso kitu fulani. Kitu gani hicho?
Kwanza mara nyingi nilikuwa na ngoma yangu nahitaji kurelease, lazima kwanza nimshirikishe. Bwana yeye inakuwaje? Na sio Mbosso tu, ndugu zangu takriban wote. Ila mara nyingi Mbosso huwaga tunashare sana idea, ndio maana. Na wewe pia sikukatazi kudeal sana masuala ya Mbosso kwa sababu kwanza ni mdogo wangu, lakini pia ni mtu wangu karibu sana. Kama na vitu vyangu viwili vitatu lazima nishare naye. Umeona, na hata wakati nahitaji pia kutoa kazi yangu mpya naweza kumwambia bwana nahitaji kutoa kazi yangu hii isikie, kwa sababu mimi nina sikio la muziki, lakini huenda mwenzangu kuna kitu pia kazidi.
Kwenye hilo sikio ambalo mimi ninalo na yeye sikio ambalo analo. Huenda tuna sikio sawa, lakini kuna mawazo tu anaweza kaa tofauti kidogo. Inaweza tukasaidiana hapo. Na uzuri hii ya kuwa kila mtu anafanya kazi kimpango wake imeweza kutanua wigo mkubwa sana wa muziki kati yetu. Kwa mimi nikiwa na jambo langu, huenda nikawa nawaza moja, lakini mwenzangu akawa anawaza mawili. Ya kwenye wazo hilo hilo moja, yeye akawaza mawili. Kwa hiyo nikapata faida mara mbili au mara tatu. Yeah.
Anyways, tutoke huko kidogo. Kuna kipindi nilisikia umesainiwa na record label nchini Kenya, na of course nilikuwa naona sana mishemishe zako zilikuwa Kenya sana, nikaa najiuliza sasa hivi umeamua kuhamia kule Kenya na bado una mkataba nao washikaji ambao walikusaini?
Kwanza sikusaini mkataba Kenya. Isipokuwa Kenya mimi ni kama home, second home kuzungumzia Kenya. Kwa hiyo mimi nikifika mimi naishi familia. Ile timu ambayo nilikuwa naiona Kenya ni timu ambayo ina support muziki wangu. Kwamba ina deal na mimi. Nikitua pale mimi kama nimetua Bongo hivi. Kama bwana ushafika twenzetu leo kuna media hii 1 2 3. Bwana kuna watu unataka kufanya nao interview, bwana kuna watu ndio ilivyo. Kwa hiyo si kama labda nimerecord nimesign mkataba, hapana, bali ile ni timu yangu. Ni timu yangu. Ukizungumzia ukifika tu Kenya, ukizungumzia tu Alka Music basi jua umemzungumzia Enock pia. Pia mimi ni moja kati ya ile management ambayo iko pale. Yeah, mimi ni mshikaji wao tu, ni familia tu.
By the way, hii ni mara ya kwanza nadhani tumekutana studio na studio bwana Enock, nimeona uko na shemeji yetu, ni kwamba huwa unatembea naye kila sehemu au ni leo tu imetokea?
Sometimes sipendi awe bored. Napendaga tu nitoke naye, niende naye tu mahali hapo. Yeah. Naye mwisho siku naye sio mbaya, baadaye akitaka kuwa manager wasanii wake baridi tu, lakini kikubwa naye awe na sikio la muziki. Unajua mimi sipendagi kile kitu nijifanye mwenyewe, ndio maana mimi mdogo wangu anaimba, yuko kwenye bendi. Kwa sababu niliona na kitu na kitu chake sitaki, sikutaka kife. Nikamwambia njoo ujifunze, naye akawepo mkubwa na nawe, akawepo kwenye kundi la Salam TMK pale kaimba sana. Sasa hivi yupo Bogos Music, yuko na Nyoshi. Kwa hiyo hata wife wangu yeye ni mtu ambaye anapenda sana muziki wangu, anapenda sana muziki wangu sana tu. Kwa hiyo wakati mwingine tu anapojisikia bored, mama nataka leo unaenda studio, naomba twende wote, twenzetu. Lakini sometime naomba anaenda studio, ana kazi labda nimemwambia bana kufanya kitu fulani, ana kazi zake. Naambia Fidel kwanza na kazi zako, mimi acha nikafanye kazi yangu, kwa sababu kila mtu ana kazi yake. Yeye ni vixen. Kwa hiyo kuwa kusikiza au kumuona studio sio kitu cha kushangaza, ni kitu cha kawaida ya. Sababu kazi yake bado inategemea muziki. Kwa hiyo muziki ni kila kitu.
Unataka kuniambia shemeji yetu ni video vixen, hauogopi mambo ambayo yanatokea huko kwenye kazi zao na nini?
Niogope nini? Kwa sababu pindi unapoficha, kila anayeficha career yake, mafanikio yake ni ngumu sana kuyaona haraka. Kutukiweka sana wivu mbele kwamba bana mimi nawaza hii inaweza ikawa hivi, inaweza katokea hiki mbele, hatuwezi jua tunaweza tukamzibia nini. Kumbe wenda kwenye mafanikio yake ndiko kule anakoenda. Ukimziba utakula nini sasa? Wewe una kitu cha sawa, mimi ni mtoto wa kiume napambana, najua hili. Lakini sasa hivi haki sawa. Umeona? Kwa sababu mtoto wa kike lazima apambane, mimi lazima nipambane. Japokuwa kwamba mimi na play part kubwa sana kama mzee. Unajua mimi na play kila kitu kwa sababu lazima mimi nihakikishe pia mtoto wangu anaishi maisha gani. Kwa sababu mimi na mtoto pia. Kwa hiyo yeye anapokuwa ana vitu vyake, bado mimi nahitaji ndio kufanya kitu, nenda kafanye. Nenda kafanye. Kwa sababu mwisho wa siku katika mzunguko ambao mimi naofanya na anaofanya, sidhani kama mzunguko wake unaweza kanizidi mimi. Lakini anahitaji naye bado ni kijana na bado ni mtoto mdogo pia. Kwa hiyo bado anahitaji na yeye aweze kufurahi, bado kuna maisha mengine pia anatakiwa apitie. Mwache apitie. Nikimbana wa kila kitu sasa mwisho wa siku najenga nini? Atasimulia nini kwenye uzee wake? Alinibana sana yule, sasa hii kitu hiyo.
Hivi Enock, ushakuumizwa kwenye mapenzi?
Nishaumizwa, ndio maana hata sitaki kujiingiza sana katika mapenzi, ingawa nina mpenzi. Yaani si deal sana kwenye mapenzi, japokuwa nina mpenzi. Kwa sababu nishaumizwa kwenye mapenzi.
Yaani uliumizwa vipi sasa, ulifumania au ilikuwaje?
Mimi nishafumania, lakini ukiacha kufumania, mimi mwenyewe pia nishafumaniwa. Ukiacha kufumaniwa, mimi mwenyewe pia nishachitiwa sana. Sijui unaelewa. Mimi mwenyewe nishaambiwa sikutaki. Umeona? Ingawaje mimi sijai kumwambiaga mtu sikutaki. Mimi neno sikutaki kwa mwanamke mimi ni ngumu. Na naweza kusema hiyo ni kwa watoto wengi sana wa kiume. Kumwambia mwanamke sikutaki hiyo ni ngumu. Lakini mwanamke kumwambia mtoto wa kiume sikutaki, hiyo kawaida tu. Kawaida tu. Yeah. Kwa hiyo hizo hali zote nishapitia. Kwa hiyo sasa hivi kumsema ni mbane mwanamke niliokuwa naye sana, Inakuwa sasa kama sione kama ina maana sana. Yes, kwa sababu kama kulizingua au akitaka kufanya jambo lake, mwanamke akitaka kufanya jambo lake huwezi kumzuia, atafanya tu kwa njia yoyote ile. Umeona eh? Ataanza kwamba nenda kwao, kumbe akaondoka kwa mtu wiki, mwezi, wewe unajua yuko kwao, ukipiga simu kwao fresh tu, yupo katoka. Bwana mimi nipo na mama ongea naye, kumbe mkwe. Kumbe mkwe wa mama mwingine ndio anaongea naye wewe, yani kama watu wanaua soo. Kwa hiyo hatudili navyo sana. Tunadili na kazi siku hizi.
ENOCK Bella the bass. ENOCK Bella, ukiwa unaongea na shemeji sauti inakuwa ni ile bass au inakuwa nyororo fulani hivi zile?
Mimi sauti yangu sauti yangu tu. Ingawaje kweli bana, kuna wakati hata yeye pia alikuwa anamwambia, hivi unawezaje kukaa na huyo jamaa? Umeona kwamba huyo jamaa ana bezi ndani. Mimi sauti yangu sinajulikana ya kike. Sauti yake ya kiume sinajulikana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna tofauti, kwa kuna balance ya utofauti wa sauti tukiwa ndani. Miguno kidogo au sauti lazima tofauti. Hapo ndio julikana kweli uko na mwanamke au uko na mwanaume. Unajua? Kwa hiyo sasa tukiwa wote tunapiga sauti, tunatoa wote mono kama sauti yake au stereo kama sauti yake. Inakuwaje hatujengi kitu hapo. Mtu ajiuliza ndani uko na shoga yake au? Lakini hivi mimi niko ndani, yuko ndani anajulikana kabisa kweli mwanamke yuko na mumewe ndani.
Inaaminika kuwa kwa wanaume ni mara chache sana kutoa machozi. Yaani ukimwona mwanaume analia inakuwa ni mara chache sana. Natamani kusikia ENOCK Bella mara mwisho kumwaga chozi au kulia ilikuwa ni lini na nini kilifanya kalia?
Kitu ambacho kilichoniliza msiba mama yangu. Msiba marehemu mama yangu ndio uliniliza. Na hiyo si kwangu mimi, najua kwa wanaume wote. Mama bwana, mama kitu kingine. Na sio mama tu, mzazi ni kitu kingine. Kwa hiyo yeye alinifanya nimwage machozi. Ndio mara ya mwisho. Lakini sehemu nyingine zote huwaga nanuna, na mind, nachukia, nafanyaje, ni kawaida. Yaani vyote hivi ni sehemu za vitu vya kawaida tu. Hata kama itokee basi nitalia basi, nitalia kweli kitu kikubwa kweli yani. Nitalia kwa sababu kitu kikubwa, lakini siliagiliage tu. Na ukiona pia nalia sometime, basi jue kazi yangu ya muziki. Kama kuna sehemu watu wameniibia, watu wamenizingua hivi, muziki kwenye kazi yangu ndio naweza nikatoa machozi. Basi ya.
Ulishawahi kuamini kulia kwa ajili ya muziki?
Yeah.
Ilikuwaje?
Nilizuiliwa kuingia studio kwa mara ya kwanza wakati niko mkubwa na naye pale.
Studio ya nani?
Kipindi hiko ilikuwa mkubwa na naye, kipindi hiko ilikuwa ni Sulesh producer. Na nilizuiliwa nisiingie studio. Kwamba bwana wewe bado hujajua kuimba vizuri. Nililia sana wakati najua ndani yangu nina nini. Niweza kusikitika sana. Lakini siku ambayo inafanyika mchujo wa wasanii, niliweza kuonyesha kitu tofauti, wakaonekana wote Enock ni special. Sasa hapo ndipo najisikia vibaya sasa kwamba mbona mimi leo niko na special afu sijui.
Chozi lako baadaye likageuka kuwa faraja.
Yeah, ilikuwa faraja, nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii kuna matunda ambayo nimeyapata kwenye muziki. Yeah. Sasa najulikana ndani nje, nina watu ndani nje. Umeona, nina mashabiki wangu, watu wazima, watoto, vijana. Na nafurahi kwenye hilo. Lakini kwa sababu ya kilio changu nilichomlilia Mungu. Yeah.
By the way, mimi ni mmoja watu ambao nimekuwa nikifuatilia haso zako tangu natoka Yamoto Band, kazi zako za muziki ambazo unazifanya, videos ambazo umekuwa ukizifanya ni video nzuri sana. Yaani tunaona kabisa kijana huyu kweli ana ile motisha ya kazi, nguvu ya kazi. Na safari hii nimeona ngoma yako mpya ya Chukua, bonge moja la video. Sijui video imefanyika wapi, nataka uniambie kwanza afu tuendelee.
Video imefanyika Pugu, lakini pia imefanyika na Kigamboni tu. Yeah. Pugu ndio sehemu ambayo unaona nimevaa mkoti, nimeshika mic pale. Hii ni Pugu. Pugu kule machinjioni kule, machinjio ya ng'ombe ndio kule nimeenda kufanya. Wewe unaweza ukashangaa ukasema huyu jamaa alienda kufanya wapi? Ni bongo yetu hii. Unajua hii sehemu, hii nchi ina sehemu nyingi sana, vivutio vingi vikubwa. Kama ile sehemu ukienda kumpelekea mzungu, ukienda kumpeleka mzungu atazame, anaweza akajiuliza sana hapa kwa nini kuko hivi? Kwa sababu ile sehemu kuna moto chini. Umeona, na niliunguza raba zangu hizi tatu. Hizo raba tatu ilifanya hata ningetena gharama kununua raba nyingine. Yeah, lakini sisi wenyewe tunaweza tukapadharau, tukapaona pa kawaida tu. Lakini kwa mzungu panaweza pakamshangaza na akajiuliza sana hapa kwa nini kuko hivi. Umeona? Kwa hiyo tunajua kwamba bado Bongo ina sehemu nyingi sana za kufanyia vitu. Kuna wasanii wengi pa washafanya pale, washafanya video wengi tu. Lakini kwangu mimi pia naona ni kitu kipya kwa sababu mimi ndio nimeenda kufanya. Kwa sababu unakumbuka kuna kauli moja aliongeaga Nasibu, shati alilovaa mwenzio ukija kulivaa na wewe ni jipya hilo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo pale waliofanya wenzangu mimi naenda kufanya ni sehemu mpya kwangu ile. Kwa hiyo bado ni kivutio pia kwa watu wengine pia na imani. Kwa hiyo Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa juhudi za Eddie, director Eddie aliweza kufanya video kwa nzuri zaidi. Yeah, hata nimpongeze pia.
Umemwongelea Nasibu kwa hicho ambacho amekiongea kwa shati akilivaa mwenzio kilivaa wewe ni jipya. Nataka niambie kitu ambacho umejifunza kwa Diamond Platnumz, huyo ambaye jina lake lingine ni Nasibu. Kitu gani kubwa ambacho umejifunza kwake?
Vingi tu. Kwanza uthubutu, lakini pia amini ulicho nacho. Kukiamini hicho ulicho nacho. Unajua ukiamini ulicho nacho ni rahisi sana kuweza kwenda. Lakini lakini ukiwa hauamini ulicho nacho kwamba da changu mimi nakifanya, lakini kile mbona kikubwa zaidi? Amini kwa chako kwanza ni kikubwa. Kuna kauli moja pia huwa napenda kuitumia. Sipendi sana mtu akisema akiwa anasema ah, mimi demu wangu wa kawaida tu. Da, demu wa jamaa mkali kinoma. Sasa ulimchukulia nini sasa? Lakini pia unaposema cha kwako, unapokisifia cha kwako, kisifia cha kwako, kipende cha kwako. Mimi mwanamke wangu mzuri. Na hata yeye nakwambia mimi mwanamke wangu mzuri. Kwa hiyo nasifia cha kwangu kwa sababu na imani kina kitu ndani yake. Kwa hiyo naamini cha kwangu. Hata Diamond aliweza kuamini cha kwake, ndio maana kufikia pale. Akaweza kubadilisha mziki na mfumo mzima wa mziki Bongo. Na mziki sasa kutoka pale uliko kunaonekana mziki ni uhuni, kuwa mziki hela. Kuwa mziki ni issue tu ya kawaida ya kutafuta mademu, kuwa mziki ni biashara na kazi. Umeona? Kwa hiyo leo hii mziki ni kazi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwake na bado naendelea kujifunza kwake kwa sababu tukiongelea pia katika kwenye walimu ambao wamefanya mziki kuwa ni biashara, mimi ni mwanafunzi kwake, kwa hiyo bado najifunza pia kwenye mziki wangu kupitia yeye.
Kwa kile ambacho Diamond amekifanya kwenye muziki wa Bongo Flava na vile ambavyo watu wanajaribu kumpambanisha labda na wasanii wa hapa Tanzania, unadhani hii kitu ni sawa?
Si sawa, unajua wengi walikuwepo, wasanii wengi walikuwepo hata huko nyuma pia. Lakini yeye amekuja na idea tofauti. Amefanya kitu tofauti. Kwa hiyo katika ule utofauti aliofanya yeye, anapaswa pia kuwa mwenyewe tu. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi siamini kwenye kumcompare na mtu. Kila mwanadamu ameumbwa kuwa na uwezo wake binafsi, yeye mwenyewe. Hauwezi kulingana na mtu. Pua yangu haiwezi kulingana na pua yako. Kwa hiyo ni sababu tosha kwamba mimi nina kitu changu, wewe una kitu chako. Hata siku moja hatuwezi kucompare eti pua ya huyu kama ya huyu. A a. Ya huyu wewe unajua yangu mimi labda natoa kama si mingi. Ya wewe kidogo. Kwa hiyo huwezi kucompare hata siku moja. Kwa kila mtu Mungu ana karama ambayo kampatia mwanadamu wake. Kila mtu. Na kila mtu kampa uwezo wake kutokana na yeye jinsi alivyo. Na pia hata yeye pia katika mfumo wake wa maisha jinsi ulivyo. Kwa hiyo huwezi kulinganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo Diamond atabaki kuwa Diamond na wasanii wengine atabaki kuwa wasanii wengine kutokana na uwezo ule ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia.
Ilishafika time ENOCK Bella akasema dai bana, nikipata nafasi ya kuingia studio moja na Diamond basi nitamaliza kila kitu, na kwa ukubwa ambao Diamond nao nchi za nje na nini itaweza kupush muziki wake.
Naweza nikasema sana mimi natamani kufanya mziki na Diamond, natamani kufanya mziki na ALIKIBA, natamani kufanya mziki na kina Jux na wasanii wengi natamani kufanya nao. Baadhi nimefanya nao baadhi, lakini bado natamani kufanya mziki na wasanii wengine zaidi pia. Umeona, kwa sababu wasanii tukizungumzia wasanii ambao pia wameweza kuitengeneza biashara ya mziki wetu, huwezi kumwacha ALIKIBA, huwezi kumwacha Diamond, si ndio? Au wamefanya mziki wetu pia uwe biashara na uthaminike pia kwa watu wengine. Kwa hiyo hao wote mimi natamani kufanya nao mziki, yani kufanya nao kazi, na bado natamani kufanya kazi na wasanii wengi tu ambao wa nje na ndani pia natamani, yani natamani sana. Nimefanya lakini bado sijatimiza kile ambacho mimi nime point kwenye mziki wangu.
Baada ya chukua, kuna ngoma nyingine ambayo inakuja hivi karibuni?
Yeah. Na nataraji kutoa collab. Yeah.
Na nani sasa huyu collab?
Natamani nataraji kutoa collab na Beka.
Beka Flavour.
Beka Flavour.
Nataka kuniambia kuwa tayari imesha rekodi au ndio mko kwenye michakato sasa?
Kwanza imeshaisha. Naogopa tu kukuweza kusikilizisha kwa sababu wewe ni mbea pia. Nashindwa. Nashindwa.
Hebu nisikilizishe bwana.
Hapana, najua iko ni kitu ambacho pia Watanzania wengi watakuwa wanategemea waweze kukisikia. Kwa hiyo hata mimi pia nimekitengeneza kuwa ni sehemu special sana ya Watanzania. Na na imani watafurahi na wataridhishwa sana hiyo kazi kwa sababu toka mwanzo hiyo hawakuwahi kusikia kazi mbovu kutoka kwangu. Kwa hiyo na imani itakuwa ni kubwa zaidi ya zile ambazo walizoweza kuzisikia. Yamoto hii hapa hii.
Bana, mimi najaribu kuimagine sasa hapa Beka Flavour, hapa ENOCK Bella, unyama ambao utafanyika humo ndani, au sio?
Yeah, yani kwanza kizazi.
Unafanya nisubiri kwa hamu.
Yaani nilichokifanya humo nimefanya kitu tofauti sana. Watu wengi wataweza kushangaa. Na nilimwalika nikamwambia bro, Beka kaa hapa kwa sababu na imani hapa utafiti hapa. Na ukikaa hapa na imani kuna kitu tunaweza tukawashangaza Watanzania na wengi wakafurahishwa kwenye kitu ambacho tulichokifanya.
Yeah.
Ishafika time Enock akasema sasa nawahitaji nyie kama ndugu zangu tufanye hii kazi ya pamoja.
Tutafanya, lakini kwanza kuna kitu ambacho mimi ninachokikwepa kwanza, kile kuonekana kwamba Enock anabebwa. Watu wengi sana walikuwa nacho kile kitu. Alafu nimekikwepa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo nahitaji tena nikikwepe zaidi. Kukwepa zaidi, sitaki kwanza niunganishe hii timu yote tufanye kitu kwa pamoja. Bado nahitaji iwe tofauti tofauti pale ili nionyeshe uwezo wangu mkubwa kwenye muziki. Alafu ikija kufanyika wote waseme kweli Enock kumbe anaweza kufanya kitu fulani afu zaidi ya hiko.
Unadhani muda sahihi sasa wa The Base Music kusimamia wasanii wake?
Bado. Bado sana. The Base Music bado changa mno. Kwa nikisema sasa hivi naweza kuwaita wasanii wafanye kazi na mimi, yani kwa pamoja tushirikiane, mimi niwe na wasanii wangu. No, yeah. Bado. Hata kuizindua rasmi bado. Sasa leo hii niwachukua wasanii na peka The Base Music. No way.
Ila mipango hiyo ipo.
Mipango hiyo ninayo na ni mipango ambayo nimeiweka tena usoni kwa sababu mimi pia ni msanii kati ya wasanii ambao waliweza kupata changamoto nyingi kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo hata mimi pia nahitaji pia nasaidia wale wasanii ambao wamepata tabu sana kwenye industry ya muziki. Na najua na sitaki pia wasanii wengi pia wapitie, japokuwa sitowamaliza wote, sitokuwa na Tanzania nzima kusema nimiliki yani kwa wasanii wote wa Tanzania, lakini nahitaji nipunguze tu idadi ya wasanii ambao pia wanapata tabu sana mtaani.
Bana Enock una madini mengi sana ndugu yangu. Nadhani tukianza kuongea hapa tumalize. Sasa mimi nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wako ambao wamekuwa wakisupport since day zero, since day one inamaanisha.
Kwanza ni washukuru Carrymastory kuweza kunifuata, kuweza kupiga story. Mimi na nyinyi niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kazi zenu ziweze kwenda vizuri. Lakini pia kitu kingine, niwashukuru wa Tanzania na mashabiki wote na wadau wote ambao wanasupport sana muziki wangu, kwa sababu mara zote wamekuwa wakiweza kunipa nguvu na kunipa motisha juu ya kazi zangu, na sitaraji kutengeneza kazi mbovu na siwazi kutengeneza kazi ambayo haitakuwa na usikivu kwenye sikio la Watanzania na wasikilizaji wote ambao wanasikiza muziki wangu. Kwa endeleeni kusupport, supportini muziki wangu. Kazi yangu mpya inaitwa Chukua, endeleeni kusupport muziki wangu, endeleeni kusupport Chukua. Japokuwa kwa hiki kipindi mitandao imeweza kustakiwa, lakini bado naweza kusupport muziki kupitia email, lakini bado naweza kusupport muziki pia kupitia platform zote zinazouza muziki. Sasa hivi ngoma zangu zinapatikana popote pale, rahisi yani. Natumia ENOCK Bella official Instagram, lakini pia natumia Twitter ENOCK Bella, natumia Facebook ENOCK Bella, natumia pia ENOCK Bella kwenye zile platform zote. Ukimtafuta tu ENOCK Bella utampata na kazi zake zote. Kwa hiyo endelee kusupport muziki wangu. Mungu awabariki, lakini pia Mungu aibariki Tanzania, Mungu anibariki na mimi mwenyewe na kazi zangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.